You better come to Kondoa, right? This is Kondoa. You said it's It's Kondoa, Kondoa.
Kondoa, Kondoa Irangi Paints. Kondoa.
Kondoa, all right.
Eneo ni kituo cha michoro ya miambani Kondoa Irangi ambacho kiusimamizi kipo chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS.
Hili ni eneo kwanza lina rasilimali mbili kubwa. Rasilimali kwanza ya michoro kwa maana ya kituo cha historia, lakini ni rasilimali ya misitu kwa maana ndani ya hifadhi ya michoro pia kuna hifadhi ya msitu wa asili ambayo ni hifadhi ya Irangi Escarpment ndani ya wilaya ya Kondoa. Ni moja kati ya vituo 7 tu Tanzania ambavyo vina hadhi ya kimataifa kwamba ni kituo cha urithi wa dunia tangu mwaka 2006 mwezi Julai. Kwa hiyo hiyo status inaipa Kondoa edge kubwa ya kuweza kupokea watalii, na watalii wanaokuja hapa ni kutoka nchi mbalimbali duniani.
This is a beautiful addition to any safari itinerary. It can only even just be a day trip. You can come from Tarangire to here for a day trip. Add it in because it adds an extra cultural component to any itinerary. It's a beautiful walk, it's a beautiful view, and of course the history is incredible.
Kwa TFS tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Mtanzania yoyote ambaye anapenda kuja kufika hapa anaweza kufika kwa urahisi. Historia ya binadamu iko hapa kama mlivyoona, michoro, mambo mengi. Watoto wetu lakini shuleni wanasoma, wapate fursa ya kufika kuona uhalisia wa kile ambacho wanakisoma darasani.
Kwa mujibu wa wenyeji wetu na historia ilivyoandikwa hapa, sayansi ya mawasiliano duniani ilianzia hapa.
Dunia nzima hawa mabwana ndo watu wa kwanza kubuni lugha ya mawasiliano kupitia mfumo wa michoro ikiwa na ni mbadala wa maandishi, ili afikishe ujumbe kusudiwa kwa jamii itakayozaliwa au itakayofuata kuishi kwenye maeneo haya. Kwa hiyo walichora mahususi makusudi kabisa ikiwa ndo database yao.
Masanja ni moja ya watu waliofika.
No, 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 we speak English.
We speak English.
We speak English. Please don't switch.
One of the guests, one of the tourists inside here in Kondoa Irangi Pens is Masanja Mkandamizaji, all the way from Dar es Salaam.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Yes.
Masanja, how is the experience, by the way?
I just want to thank God. This is my first time being here. We are not from Tanzania, but once we get a chance to come, we thank God. So it's a beautiful place to be. Yeah, that's it. Na tumepita kwenye eneo ambalo unaambiwa ukiacha tu hilo lijiwe likubwa, kwa pembeni kuna lijiwe lina vyumba vitatu. Chumba cha kwanza hicho ni chumba ambacho wanakaa wazee, unajua wazee wa mitambiko, unaelewa? Yaani ukiingia humo mwanawane, hata kama unasema nywele haziotagi kichwani, ukiingia humo zinaoteshwa by force.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always in time.